Karibu sana Yozee TV. Je, unataka kuwa graphics design lakini hujui uanzie wapi? Leo nataka nikupe mambo muhimu ya kuzingatia kabla hujaanza safari yako ya graphics design. Haya ndo yataamua kama utafanikiwa au kama utakata tamaa mapema. Jambo namba moja, tambua kwa nini unataka kujifunza graphics design. Jiulize nafsini, kwa nini nataka kuwa designer? Je, ni kwa ajili ya passion, kwa ajili ya pesa au ni kwa ajili ya kazi za kiofisi? Ukijua sababu yako itakuwa direction sahihi kwako. Mfano, kama unataka kuwa freelancer, utahitaji kujua pia branding, client communication, presentation skills na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukitambua kwa nini unataka kujifunza graphics design, itakupa mwelekeo sahihi kabla hujaanza. Jambo namba mbili, kuwa na kifaa sahihi. Una haja ya kuanza na laptop ya milioni 5 kama una uwezo wa kukizi, anza na ulicho nacho. Hata simu yako unaweza kutumia apps kama Canva, PixelLab, umeona? Kwa hiyo utaanza na kile ulicho nacho. Unaweza ukaanza kwa kujifunza na Canva ambayo inapatikana kwenye simu yako Play Store, alafu baadaye unaweza ukanunua kompyuta. Piga hatua, nunua laptop yenye RAM kuanzia 8 GB, processor labda i5 na kuendelea, lakini storage yake iwe SSD. Hapo utaanza safari yako vizuri zaidi. Jambo namba tatu, chagua software moja tu kwanza. Usijaribu kujifunza zote kwa wakati mmoja au kwa mara moja. Anza na moja kulingana na malengo yako wewe mwenyewe. Mfano, unaweza ukaanza na Photoshop kwa ajili ya editing and manipulation, au unaweza ukaanza na Illustrator au kwa Draw kwa ajili ya logo na vector design. Lakini pia unaweza ukatumia Canva ambayo yenyewe inapatikana pia hata kwenye simu yako ama kupitia Play Store ama pia kupitia web based, maanake kwenye website. Kwa hiyo jenga msingi kwanza, ukishaelewa software mojawapo, zingine zitakuwa ni rahisi kuziendea. Jambo la nne, jifunze principles za design. Hapa kuna mambo kama alignment, balance, contrast, highlight, typography, color theory. Umeona, ukiyajua haya yote, hizi ni misingi za design, sawa? Hizi ndizo kanuni za urembo zinazofanya design yako iwe ya kitaalamu, iwe nzuri na yenye kuvutia, hata kabla hujajua namna ya kutumia tools vizuri. Kwa ukijua hizi graphics design principle, utaweza kutengeneza kazi vizuri hata kama unajua tools chache. Jambo la tano, jifunze kutoka kwa wengine. Hapa sasa utafanya kazi ya kufollow designers kwenye platform tofauti tofauti kama YouTube, Instagram, Behance, Dribbble na kadhalika. Angalia how they arrange, color match, how they use fonts, unaona, alafu unafanya kucreate design zao kama mazoezi yako wewe mwenyewe, ila usipost kama kazi zako. Jambo la sita, practice zaidi kuliko kila kitu. Yaani fanya mazoezi ya mara kwa mara, fanya at least one design kila siku. Usisubiri project kubwa ndo unafanya kazi. Jaribu kubuni mabango, logo, poster na vitu vingine, upractice kila siku, kila kitu unachojifunza. Jambo la saba, pokea maoni au feedback. Weka design zako kwenye groups au online platform upate maoni, mfano kama Instagram, Facebook na kadhalika. Usichukulie ukosolewaji ni vibaya au ni vibaya, ni sehemu ya kukua pia. Jambo la nane, usilazimishe mafanikio ya haraka. Wengi huanza wakitaka results nzuri ndani ya wiki moja, wiki mbili. Design ni journey na sio race. Umeona? Ukiendelea kujifunza na kufanya practice kila siku utaona mabadiliko wewe mwenyewe makubwa ndani ya miezi michache tu. Namba tisa, ama jambo la tisa, elewa soko lako la kazi. Graphic design ina maeneo tofauti tofauti ya utendaji kazi wake. Mfano wa maeneo hayo ni kama social media content, branding, hapo utakutana na vitu kama logo, business card na vitu vingine. Kuna printing media, kuna UI and UX design, kuna motion graphics. Kwa hiyo chagua sehemu unayopenda zaidi kisha jielekezee hapo na utie nguvu yako zaidi. Jambo la 10, jenga portfolio yako mapema. Hata kama ni kazi za kujifunza ziweke pamoja kama sample portfolio. Tumia platform kama Behance, Instagram, Dribbble na kadhalika, yoyote social media ambayo utaona ni nzuri kuinteract na watu Watatoa maoni yao. Kwa hiyo usisubiri kuwa perfect ndio uanze, anza ndio uwe perfect. Kila designer mkubwa alianza akiwa beginner kama wewe. Kwa kwenye video inayofuata tutaanza somo rasmi kwa kutumia Adobe Photoshop. Hivyo kama bado hujasubscribe channel hii, subscribe ili tuende pamoja, na usisahau kubonyeza alama ya kengele na like kama umependa video hii.